Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi yenye kuteua katuni nne katika kapu la katuni tele zilizochorwa na wachoraji mbalimbali, kisha kuielezea katuni moja baada ya nyingine na kuambatanisha na uchambuzi wa katuni hizo.
You've been dancing all day long at Jabulani.
Kuyaanza makala haya, MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya kwanza ambayo imechorwa na King Kinya, ambapo kunaonekana jamaa wenye haiba kama ya Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara. Yupo katikati ya vifaa viwili, mbele fagio na nyuma yake kizoleo cha takataka. Macho ya jamaa yanatazama ufagio, huku kichogo, yani kisogo chake kinakaribiana na kizoleo cha takataka, huku juu ya kichwa cha huyu jamaa anayefanana na Tundu Lissu kumepachikwa alama ya mshangao.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay.
Mtayarishaji wetu anapoitazama katuni inaonyesha wazi kuwa je, huyu Tundu Lissu na harakati zake za kugombea wenyekiti wa Chadema atafagiliwa kisha kuzolewa mbali na kutupwa usikojulikana? Hilo msikilizaji wangu ni swali. Kwa hakika katuni ya King Kinya inaibua maswali ambapo jamii ya Watanzania wapenda demokrasia akiwamo MwAnA kWeTu wana maswali mengi likiwamo hili, huku dhana kadhaa zikijengwa. Tundu Lissu kapewa hadhi ya cheo kikubwa kutoka utawalani. Tundu Lissu akishindwa wenyekiti atakimbilia ACT Wazalendo, maana huko kahakikishiwa atagombea urais na Chadema kugombea tena urais mwaka wa 2025. Inahisiwa mambo yatakuwa kama yaliyomkuta Dr. Willibrod Slaa, ambapo baadaye alikimbilia ughaibuni baada ya nafasi hiyo kupewa marehemu Edward Ngoyai Lowassa.
When my way groweth drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. When my work is all done and my race here is run, let me see by the light thou hast shown that fair city so bright where the Lamb is the light. Take my hand, precious Lord, lead me on.
Tundu Lissu atagombea wenyekiti Chadema ili ajihakikishie kugombea urais mwaka wa 2025 ili kujikingia kifua kugombea nafasi hiyo. Kwa hakika, msikilizaji wangu, hizo zote ni dhana tu, na kuwa na dhana si dhambi. Hata wanadamu wanazo hisia nyingi, hasa juu ya uwepo wa pepo huko hapo baadaye, baada ya kufa, hata kama hakuna aliyekufa na kurudi kuja kutuambia huko peponi kuna nini na ni nini na nani. Kikubwa kwa hili la uchaguzi wa Chadema, tusiandikie mate, tungoje maamuzi ya siku ya kupiga kura yataamuliwa na wana Chadema wenyewe. Sasa MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya pili ya shirika la utangazaji la Ujerumani DW Kiswahili, ambapo mchoraji wa katuni Saidi wa Mikaeli ana karagosi inayoonyesha jamaa wawili wamekaa katika kitu kama mzani ambacho egemeo lake ni jiko la moto. Hawa jamaa waji wao unaonekana ni Mbowe na Lissu kama wako ulingoni kwa ajili ya pambano la kiti cha mwenyekiti. Hili jiko la kati limepewa jina Wapambe, naye Lissu akisema kuwa uzito unaomfaa, naye Mbowe akisema atatetea mkanda wake. Hapa Mbowe akiwa na bango la mwenyekiti wa Chadema kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hakika katuni hii inajieleza vizuri juu ya ushindani wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema, huku wachoraji wengi wa katuni hii wakitilia maanani suala hili.
Someone to care, someone to share lonely hours and the moments of despair. To be loved, to be loved, oh, what a feeling to be loved. Someone to kiss, someone to miss when you're away, to hear from me today, to be loved, to be loved. Oh, oh, what a feeling to be loved. Some wish to be a king or a queen. Some wish for fortune and fame. But to be truly, truly, truly loved is more than all of these things. Oh, someone to kiss.
MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya tatu ambayo imechorwa na Saidi wa Mikael wa shirika la utangazaji la Ujerumani DW Kiswahili, na tena kupachikwa katika kurasa zote za DW Kiswahili. Hapa ndugu huyu anaonyesha mandhari mbili, moja ya ndani ulingoni ambapo kuna sura za jamaa wawili, Mbowe na Lissu. Ndugu Mbowe anasema nafikiria ulingo huu unanifaa zaidi, na Lissu huku akiingia ulingoni anasema sijui majirani watasema nini tena. Katika mandhari ya nje ya ulingo kunaonekana runinga moja kubwa ikiwa na sura ya Lissu na bango lenye maandishi kuwa safari hii nazichapa kuwania nafasi hii ya mwenyekiti. Jamaa kando anasema natamani jamaa huyu jina lake likatwe iwe mwiko kugombea nafasi ya mwenyekiti Chadema. Kwa hakika mchoraji wa katuni hii bado na yeye anatilia maanani joto la ushindani wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema, ambapo ushindani wa namna hii haujawahi kutokea kwa chama chochote cha siasa tangu mwaka ule wa 1992 na hata ndani ya CCM, hata ndani ya TANU. Na kwa mwaka ule 1992 tangu uliporejeshwa tena mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa Tanzania. Katuni hii ya tatu inanipa nafasi ya kuikamata katuni ya nne ambapo imechorwa na Luatan Masudi Kipanya, ambapo kunaonekana jamaa wawili, mmoja akavaa sare za Chadema na mwingine za CCM. Jamaa hao wanaongea, jamaa wa Chadema anamwambia jamaa wa CCM, naona kipindi hiki mna raha sana. Naye jamaa wa CCM anacheka, alafu anasema tena raha yenyewe haielezeki.
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on. Woo! Let's get it on. Ah, baby.
Let's get it on. Sugar, let's get it on. Woo, we're all sensitive people with so much to give. Understand me, sugar. Since we got to be here, let's live. I love you. There's nothing wrong with me loving you, baby, no, no. And giving yourself to me can never be wrong if the love is true. Oh, baby.
Mtayarishaji wa makala haya anapoitazama katuni anakuwa na dhana kuwa hali ya changamoto ya Chadema kwa sasa inaonekana kuwa sherehe kwa Chama cha Mapinduzi, na hii ndiyo dhana inayojengwa na Masudi Kipanya katika katuni yake hii inayozingatiwa pia na makala ya katuni siku ya leo. Kwa hakika MwAnA kWeTu katika makala haya alikuwa na kitita cha katuni nne: ile ya Tundu Lissu katikati ya ufagio na kizola taka, ya pili ni ile ya Lissu na Mbowe wakipimana uzito katikati ya jiko la moto, ya tatu ni ile ya mandhari mbili za mpambano huu wa Lissu na Mbowe, na katuni ya nne ni ya hawa jamaa wenye sare za Chadema na sisi wakitupiana vijembe na maneno.
Come on, come on, come on, come on, come on, baby. Stop beating round the bush. Hey, let's get it on. Ooh, get it on. You know what I'm talking about. Come on, baby. Hey, hey, let your
Anajiuliza kwa nini swala la Lissu na Mbowe limetiliwa maanani mno katika wachoraji wetu wa katuni na kwa jamii kubwa ya hapa Tanzania.
Let's get it on, baby. This minute. Oh, yeah, let's get it on.
Jibu lake ni moja tu, Chadema ni chama chenye mvuto mkubwa baada ya CCM eneo la Tanzania bara ambalo ndilo lenye eneo kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kutiliwa maanani na sio jambo la kuweka kisogoni na kutolitilia maanani. Basi kwa maelezo hayo ndio mimi natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka tu Chadema ina mvuto eneo kubwa bara ya Tanzania.
I ain't gonna worry. No, I ain't gonna push. I won't push you, baby. Woo.
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia Christmas na mwaka mpya mwema.
Gonna get it on. Threatening you, baby. I want to get it on. You don't have to worry that it's wrong.